Katika watu ambao kauli yao ikitoka huwa inazingatiwa sana na yawezekana na bahati ya kuonewa sana huruma, basi ni Wema Sepetu. Wema Sepetu kuna muda akidharaulika, basi unaweza ukawa ni msiba wa taifa zima. Lakini kuna namna pia akifurahi, basi inaweza ikawa ni furaha ya taifa vile vile. Ni wazi kabisa kwamba Wema ni baadhi ya kina dada wachache sana maarufu ambao wamebahatika kuwa na moyo wa upendo, kujali, lakini pia moyo huo wa upendo wanaouonyesha kwa jamii, jamii huwa inawalipa. Yani wamebahatika pia kupendwa na wao na jamii husika. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema Abraham Sepetu, tunafahamu juzi kati tu hapa alikuwa anasherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, jambo ambalo ni jema na tulimtakia heri hapa kama Hatua TV. Baadaye akaambatanisha picha ambayo amepiga akiwa na Whozu, mpenzi wake kwa sasa, na aliandika kwamba he is mine, my true true happiness, the reason behind my glow, you complete me baba. Mungu akuweke kwa ajili yangu, nisije kukukosa kwenye maisha yangu, naweza kufa. Itoshe kusema sijawahi penda hivi jamani, wa kwangu mimi. Maneno ya kimombo aliyoyaandika pale juu amesema he is mine, kwamba huyu ni wangu, my true true happiness, kwamba furaha yangu ya ukweli kabisa, the reason behind my glow, sababu ya mimi kung'ara, na you complete me baba, umenitosheleza baba. Mungu akuweke kwa ajili yangu, nisije nikakukosa kwenye haya maisha yangu, kwa sababu naweza kufa. Itoshe kusema sijawahi kupenda hivi jamani, wa kwangu mimi. Akaweka hapo. Whozu akaja kujibu love you Shunu wangu mswiti. Watu wengi kwa mfano sema, mwingine anasema love is a beautiful thing, mwingine akasema okay, huyu mwingine akasema aisee, Mungu akufungue uzazi wako akatie baraka zake kwako, na kama ulipomkosea kiasi hiki akakusamehe, na Mungu akubariki sana Wema, unastahili kupendwa. Watu wengi wakajibu hilo wakasema nani amekwambia Mungu amemfunga kizazi, na wengine wakaongea mambo mengi sana pale. Lakini mwingine akasema hapo hujawahi kupenda hivyo au umetudanganya jamani, vipi kuhusu Nasiba? Sasa hapa ndipo ambapo watu wanakuja na majibu kwamba ndio alimpenda kwa nafasi yake, na huyu mkofana akasema usilazimishe moyo, hajawahi kupenda hivi, ndivyo alivyosema. So usiingie kwenye maisha ya mtu. Lakini kuna ujumbe ambao nautafuta hapa. Huyu hapa akasema hivi, naomba niusome kama alivyoandika. Amesema I'm not even from Tanzania, I'm from Uganda, but I love this woman with all my heart. I wish she can have babies. Her children would be one of the luckiest people in the world because she loves so deeply. She would make a great mother. Please God, hear mine and her prayers and open her womb. I wish for triplets so she can have all the babies she has craved. Akimaanisha kwamba mimi sitokei hata Tanzania, natokea Uganda, lakini nina upendo wa dhati kwa huyu mwanamke, nampenda kwa moyo wangu wote, na natamani siku moja apate watoto, apate mtoto wake, na mtoto wake anaweza kawa ni miongoni mwa watu wenye bahati kubwa sana kuwepo ulimwenguni, kwa sababu anapenda kupitiliza. Mungu anasema anaweza akawa ni mama bora sana. Mungu sikia maombi yangu na usikie maombi yake pia, ufungue tumbo lake, na namuomba Mungu ampatie watoto watatu, yani mapacha matatu, ili awe nao wote watoto ambao amelia kwa muda wote. Mwingine akasema hujawahi kupenda kama hivi, ni kweli, akikuacha pia unaweza kufa, pole sana. So ni ujumbe ambao kidogo watu wanaweza kauchukulia easy, lakini ni mzito na ni ujumbe ambao kila mtu anatamani kuupata kutoka kwa mpenzi wake. Kwa ni wazi kabisa kwamba Wema Abraham Sepetu anampa raha Whozu, si tu za ndani wakiwa faragha, bali hata nje kwa watu wafahamu kabisa kwamba anapendwa. Hii ni Hatua TV, kwa nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV iko nawe sambamba popote ulipo.